Hello ndugu zangu wa Tanzania, assalamu alaikum. Ndugu zangu wa Tanzania upande wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Nipo hapa kushukuru na kuzungumza machache tu kwa mifano kidogo. Ndugu zangu Waislamu ambao mnaendelea kukwepa mkono wa shetani, nadhani ni wasaha wa kila Mtanzania kusema Mungu awabariki sana, ambao mnaendelea kushinda kwa sababu mmekuwa mkionekana mnaweza kutumika kwa namna ya kupandisha hasira za haraka. Lakini niwashukuru na Wakristo kwa kuendelea kuamini kwamba nje ya dini Waislamu ni ndugu zetu, ni Watanzania wenzetu, na Waislamu kutambua kuwa Wakristo ni ndugu zao na Watanzania wenzao. Kwenye hilo naomba niendelee tu kuambia kwamba kama kuna waimba ngonjera waliokuwa wakiimba amani amani, basi kwenye hiki ndipo walipotakiwa kuimba kuliko siku zote ambazo waliwahi kuimba kwenye yale yaliyopita. Waliimba sana kuhusiana na amani kipindi ambacho watu walikuwa wakidai haki, lakini sioni kiongozi yoyote wa serikali anayepiga vita vuguvugu la udini linaloendelea chini kwa chini. Simuoni. Kwa hivyo nini kinatakiwa kifanyike hapa ni hiki ambacho tunaendelea kukifanya Watanzania. Shehe huyu mwenye maslahi yake binafsi kuongea hivi, au kama atatokea mchungaji mwenye maslahi yake binafsi kuongea hivi, sisi tunaowasikiliza, Mungu alitupa akili ya kutambua mema na mabaya. Kwa maana hiyo tuna uwezo wa kushinda haya mambo yanayokwenda, kwa sababu kuna watu wanatafuta malumbano yetu ili waje kutusuruhisha baadaye, waonekane wao ni wazuri sana. Jiulizeni tu nyote mnaotaka kugombana kwa masuala ya dini kwamba kwa nini hakuna viongozi wa serikali wanaopambania hili vuguvugu linaloendelea kulizuia kabla halijawa la moto? Ni kwa sababu ya kutaka kuwasaurisha yale mnayoyawaza waje kuonekana wema kwenye kuwasuruhisha. Sasa ninaamini kwamba tumeshinda kifikra, tumeshinda kikila kitu. Hapo nadhani nimeeleweka kwenye upande huo, sina haja ya kuendelea sana. Sasa tumeona mengi kwenye taifa letu kwenye kipindi hiki kilichopita. Tumeona kile ambacho wengine wanahisi ni kushindwa, lakini mimi ninakiita ushindi mkubwa. Nimeona kuna watu ambao wametamani balozi wa Vatican amshtaki Mtanzania kwa kisa ya kutetea haki za Watanzania wenzake. Mtu anayefanya shughuli za kidiplomasia kutoka taifa lake kuletwa kuwakilisha taifa lake kwenye taifa jingine, wanamtaka amshtaki raia wa taifa hilo. Ni moja kati ya vichekesho ambavyo tumekuwa tukiviona, lakini kuna yanayozungumziwa kwamba inahitajika viongozi wa majeshi yote sijui na pamoja na raia washirikiane kutengeneza mahusiano bora kati ya polisi na raia. Hiki kitu sijui itakuwaje mpaka hayo mahusiano yarudi, au mmejipangaje kuyarudisha hayo mahusiano, ilhali bado kuna watu wakienda kuona ndugu zao labda kwenye vituo vya polisi, wakienda kutoa malalamiko ya mahitaji yao mbalimbali kwenye vituo, wanatishwa, wanachimbwa mikwala, wanafanywaje. Alafu wakati huo zinaendelea harakati za kutengeneza mahusiano bora kati ya raia na wananchi. Wananchi wako sawa kabisa. Polisi ndo wanatakiwa kutafuta ni namna gani ya kutengeneza mahusiano na raia, na wana kazi ngumu. Na niwaambie ni kitu, Kile unachotamani na kukizungumza mara kwa mara kitakutokea, kwa sababu wanasema aliwazalo mjinga humtokea. Okay. Sasa kumekuwa kukizungumzwa uhaini, yani hali fulani ya kuwafanya Watanzania kama wanaweza wakawa magaidi au wakawa waasi ndani ya taifa lao na vitu kama hivyo. Mataifa mengi yaliyokuwa yakivizungumzia, yakitengeneza mavuguvugu ya hivyo madogo madogo kupitia udini mpaka kuleta magaidi na makundi ya majambazi. Unajua kuna magaidi, na kwa taifa kama letu ambalo halina harufu ya ugaidi linaweza likaleta harufu ya makundi ya ujambazi kwa kigezo cha kwamba sasa hivi mtu ukifanya hivi si ni hivi, kila mtu anajua ni mambo ya serikali. Kwa hiyo kuna makundi yanaweza yakaja kujitengeneza. Lakini makundi yakijitengeneza, taifa likaja kuwa rahovyo mpaka kufikia hatua ya watu kupigana hata wenyewe kwa wenyewe. Yatakayotokea ni kama yale ya Uganda. Hiki naombeni polisi muwe na muelewe. Waganda wakati wa ile vita ya miaka ya 70, wanajeshi wa Tanzania wakati wanavamia Uganda, wananchi wa Uganda walishangilia kwa sababu walikuwa wameshachoshwa na jeshi lao, jeshi la serikali ambalo lilikuwa linamilikiwa na Idi Amin. Walikuwa wameshachoshwa nalo. Kwa hivyo walifikia hatua ya kuanza kusonta vidole waliko polisi wa serikali. Walishirikiana na wanajeshi kutoka taifa jingine walioingia kama wakombozi kwenye taifa lao. Mnaelewa maana yake? Yaani wanajeshi waliotoka kwenye taifa jingine walivyoingia kwenye taifa la Uganda, waliotoka Tanzania walivyoingia kwenye taifa la Uganda, Waganda walishangilia kuwaona watu waliokuja kuwaua askari ambao ni Waganda wenzao. Shika hii point. Waganda walishangilia ujio wa Watanzania kuja kuua Waganda wenzao ambao ni askari. Anayepaswa kuchunga amani sasa hivi sio raia, ni polisi, kutafuta ni namna gani atakuwa polisi jamii kama alivyokuwa awali. Leo watu wameshindwa, wamenyoosha mikono kwa vitisho vinavyoendelea, lakini yanaongelewa mangapi mioyoni hatujui. Kwa hiyo polisi, tafuteni mbinu kuanzia utoaji wenu wa huduma kwenye vituo vya polisi. Mtu anakuja pale labda ndugu yake labda ampata tu ajali ya barabarani, traffic case, lakini ndugu yangu wa mikwara, mtu akija pale kumuona inakuwa mikwara mingi, makorokoro mengi, vitisho, ubabe ubabe pale, utemi utemi. Wakati huo unatafuta mahusiano mazuri na raia, itawachukueni muda. Mnatakiwa kuanza kuonesha upendo kwenye vituo vya polisi wakati wa kutoa huduma zenu. Hiyo ndiyo hatua ya kwanza mnaweza mkaanza kuifanya, ikawatengenezea mazingira mazuri ndugu zetu polisi. Sasa mimi sitaki kuwachosha sana leo, nilikuwa nataka kuongea hayo machache kwa kuwashauri polisi kwamba iko siku yatatokea makundi kwa sababu ya mapuuza yenu. Haya makundi siku yatakapotokea yanaweza yakapewa ushirikiano mkubwa na raia, kama Waganda miaka ya 70 walivyotoa ushirikiano kwa wanajeshi wa Tanzania kuja kuua askari ambao ni ndugu zao Waganda. Mwanzo mliamini wa Tanzania ni wajinga, hawezi kufanya chochote, hatimaye wamekufa wakipambania wanachokiamini. Msiendelee kumwamini aliyekaa kimya. Tengenezeni mazingira na si vitisho. Mungu awabariki sana, tuendelee kusubscribe Nkobe TV, na ambao mmesha subscribe Mungu awabariki. Instagram huko natumia Nkobe, TikTok hivyo hivyo. Mungu awabariki sana, tuendelee kusubscribe, kupiga mastori yetu mengi mengi hapa.